Aha, mtu wa Mungu,
Karibu ndani yangu, upeleleze, utawale, ili nifanane na lengo na kusudi la kuniumba na ulioniacha kwalo duniani.
karibu sana siku ya leo. Naona nilete ujumbe huu HAGAI KAMSAMBACITY.
Na kuhitaji sana katika ibada hizi na maombi, unifunike na unitawale sana, ufahamu na akili yangu vibadilike kabisa, na mwili ubadilike kabisa, ufanane na Mwanzo 1:26.
Maana nilete mbinu za kupona msongo wa mawazo, mbinu za kupona msongo wa mawazo. Wataalamu wengine wanaita depression.
Karibu utawale Bwana.
Mimi nasema hali ya akili kutoenda vizuri, moyo unashtuka shtuka, unaona kila jambo halijaenda vizuri, kila kitu unaona yani kilipaswa kiwe pale kimeshindikana.
Haleluya. Peleleza ndani yangu,
Unafanyaje?
iwe safi
Aka kawimbo nimeweka peleleza ndani yangu, ni kwamba nafsi na akili mi mwenyewe nijichunguze, alafu huyo nani anapeleleza ni roho au akili au maarifa ya Mungu iliyoko ndani yako au ndani yangu.
kama kwako
Najichunguza mwenyewe, najua nilipofika. Vidhihirike ambavyo haviko sawa na ambavyo viko sawa viendelezwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, nimeona nilete mbinu za kuepukana na msongo wa mawazo. Ili upone msongo wa mawazo tunafanyaje?
Haleluya.
Hapa leo nimeamua tu nikae mahali fulani chini ya mti. Kwa hiyo msongo wa mawazo ni nini?
Peleleza moyo wangu,
Wengine wanaita kihoro. Ni ile hali ya mtu akili zake, ufahamu wake au milango ya fahamu kutofanya kazi sawasawa kwa sababu jambo fulani halijatimia.
unifunue yaliyomo ndani yangu, niyajue.
Ile hali ya akili au mawazo au milango ya fahamu kutofanya kazi sawasawa kutokana na kitu fulani kutoenda vizuri, yani kutotimia kama alivyotaka. Kwa mfano, mtu tufanye mkulima au tufanye mfanyabiashara au tuseme mkulima amelima mahindi yake eka moja, anatarajia gunia zake 30, 20 tuseme mfano atapata gunia 20. Alafu wakati amelima
Kwanza washa zako tambi
akajitahidi kwa mbinu zote, alafu akaja kupata gunia 5. Tunafahamu ile mahindi yanakuwa mazuri, alafu mle ndani unakuwa hamna kitu. Anapata gunia 5. Lazima aingie kwenye kuwaza kwa nguvu sana, ajiulize ni nini kimechukua mahindi. Miaka yote huwa naweka mbolea nafanya nini, pata gunia 20, inakuwaje nimepata gunia 5? Lazima akili zake au milango ya fahamu isiwaze sawa sawa. Lazima atahisi mtu ameiba. Ndio watu wanaokimbilia, watu wameroga, wamekupa, sio wamechukua kiuchawi. Pale ndo inapoanzia akili za mtu kutofanya kazi sawa sawa. Au mzazi alitarajia mwanafunzi wake, mtoto wake atafaulu vizuri kwa namna alivyomjua, alivyomfahamu, alivyomhudumia, alafu mtoto analeta ufaulu ambao mzazi hakutegemea. Mzazi lazima moyo wake uende mbio, fikra zake zikisikia haziamini. Au mfanyabiashara alikuwa anatarajia bidhaa fulani akiagiza itafika salama. Kwa mfano gari jipya, alafu gari ikapata ajali, gari jipya na halina bima, halina nini. Hapo mtu moyo wake hautatulia, akili hazitatulia, lazima ataumia sana. Au mtu aliahidiwa fedha au anadai fedha kwa mtu, alafu yule mtu akamwahidi bwana kesho, kesho au tarehe 25 au tarehe 29 bwana nakuletea hapo. Alafu yule mtu akapiga chenga na wewe au mimi nikaweka bajeti ile fedha, alafu nikakopea mahali fulani, bwana naomba unipe vitu labda sukari, si majani, si vitu gani nyumbani. Ndugu, lazima paumie sana. Sasa mimi nakupa mbinu ili hayo yote yasikuletee matatizo. Mbinu ya kwanza, hebu ridhika na ulivyo navyo. Mbinu ya kwanza, ridhika na ulivyo navyo. Sisemi kama hiyo ndo suluhu peke yake, hapana. Ridhika na vitu ulivyo navyo na hali ulionayo, cha kwanza. Kwamba mimi na hivi, sio usihitaji, usiwe na tamaa ya kuwa na vitu vingi. Ridhika na vile ulivyo navyo. Hiyo hatua ya kwanza, ridhika navyo. Cha pili, tumia vizuri ulivyo navyo. Tumia vizuri, hata kama ni vichache. Vichache sana havitoshi. Usiangalie vingi ambavyo huna, angalia vichache ulivyo navyo, vitumie vizuri, alafu vitoe matokeo mazuri. Ukiona unaanza kupiga hatua pale, ndio msongo wa mawazo unaanza kuondoka. Cha tatu, Usijiingize kwenye tabia mbaya au kutafuta njia ya mkato. Tuseme usijiingize kwenye tabia mbaya ili kuondoa msongo wa mawazo. Hapana. Mwingine akiona amezidiwa, anaenda anaanza kunywa pombe, anaanza kuwa mlevi, anaanza kuwa na marafiki wasiostahili, anaanza kulopoka lopoka kwa mtu yoyote lile tatizo. Mwingine anaanza kusingizia watu na kuwaambia hao ndio wachawi wanaosababisha maisha magumu. Wengine wanaenda kuloga. Mwingine anaanza kutafuta mke yoyote au mume yoyote wazini naye akidhani ndio labda atapona. Hapana, hiyo sio suluhu. Kwa hiyo ridhika, cha kwanza. Cha pili, tumia vizuri ulicho nacho. Cha tatu, fanya jambo moja baada ya jingine kila siku au kila wiki au kila mwezi unaopita. Useme mimi nitafanya hiki, nina chakula kidogo, nafanyaje? Nenda katafute hata vibarua, piga vibarua hapo. Ukipata chochote kitu kule kwenye vibarua, mwisho wa siku utapunguza baadhi ya mambo ambayo hayakuwa lazima kwako wewe kufanyaje, hayakuwa lazima kwako wewe kuumia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi uende utumie mbinu kila siku unafanya jambo jipya. Biashara sio lazima uanze na hela nyingi.
Yangu, upeleleze, utawale,
Fanya tu, anzia kidogo tu, fanya jambo jipya moja, mawili, endelea. Jambo lingine, epuka tamaa mbaya za kuiga vitu vya ajabu ajabu. Ah, fulani kanunua gari, mimi nataka ununue gari. Unajua hela amepata wapi? Unajua amekula hasara ngapi? Hebu acha tamaa mbaya na kutaka kujilinganisha na watu ili na wewe uonekane hapo, uonekane na wewe ni mtu fulani. Hebu fanya, angalia ulivyo navyo. Mwanadamu sio mangapi yuko nayo mengi, anawaza nini na amefanya nini. Kwa angalia hapo ulipo umefanya nini. Angalia, usitumie njia ya mkato kutatua tatizo. Njia nyingine, usitumie njia ya mkato kutatua tatizo. Kwa mfano, unaenda kwa mganga au mimi naita mchawi au tunaita wakala wa upande wa pili. Hebu usitafute njia ya mkato. Kwa mfano, unadaiwa deni, unaenda kuongeza deni. Hapana, usiongeze deni. Tafuta mbinu za kutoongeza deni, lakini usiwe na njia ya mkato pia. Hebu nenda katika ugumu huo huo ndio utapata akili, kwa sababu ugumu ni kipimo cha akili. Mbinu nyingine, hebu fanya mambo, jifanyie tathmini ya maisha yako, jifanyie tathmini ya maisha yako, jifanyie tathmini ya maisha yako. Tathmini kinamna gani? Hesabu, andika vitu vyote, au nenda kama hali tafakari maisha yako, ulitoka wapi, ulikuwaje, ulikosea wapi. Alafu fanya tathmini, andika au orodhesha kila mali unayomiliki. Alafu katika hizo mali angalia mali ipi nikiitoa, nikiuza au nikaweka dhamana itanisaidia mimi. Tuseme sio dhamana, tuseme sio dhamana. Mali ipi nikiuza haitaniuma, lakini nitakomboa vitu vingine niendelee kuishi vizuri. Labda una viwanja vitatu, una mashamba manne, una alizeti ndani, una maharage, una mtama, una mpunga, una frame za nyumba, frame za maduka. Tuseme mfano hivyo. Tafuta katika hivyo vitu vyote, ukishaviona hivyo vitu vyote, una baskeli, una kijiko, orodhesha vitu vyote. Alafu angalia ni vitu gani ambavyo vimekaa tu hapo vinaweza kukukomboa. Nadhani utakuwa umeshaelewa. Nasema hicho kitu kwa sababu ya experience, yani kwa uzoefu wangu mimi. Kuna kipindi nilidhani sina kitu, lakini nikawa naorodhesha. Nikakuta nina pikipiki, nina mtama, nina mpunga, nina alizeti. Nikakuta nina nini kile kingine. Nikuta nina kiwanja kimoja, nina shamba moja, nina mashamba eka mbili. Nikawaza, kumbe mwisho wa siku nikajua kumbe mimi sio maskini wala sio mimi wa kuingia kwenye hilo tatizo. Sasa nafanyaje? Kuuza pikipiki inauma. Haraka haraka ukiuza pikipiki ukiwa na changamoto, pikipiki ya milioni 1,500,000, milioni 2, lazima utauza 600,000, 400,000. Yaani hapo unaweza ukashuka hata 300,000 tu ukauza. Sasa nikaamua, okay, nini cha kufanya hapa? Nikaona cha kwanza nikauza mtama kidogo sababu ulikuwa umepanda bei.
Kipindi kingine nikapunguza mahindi kidogo, kingine nauza mpunga. Tatizo langu likatatulika kwa namna hiyo. Kipindi kingine nikaamua ninunue uwanja, sio nikanunua, nikauza uwanja, maisha yaende. Siku nyingine kabla ya kuuza uwanja nikauza tofali, maana niliorodhesha vitu vyote. Lengo ilikuwa nini? Ni kuondokana na msongo wa mawazo, kwa sababu ifike kipindi nilikuwa naweza nikalala tu ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikitoka hapo naenda chooni au naenda kuoga, narudi ndani. Yaani akili hazisomi, akili hazieleweki. Naona ndoto tu za kuokota hela, lakini ni uvivu. Lingine, ukishafanya tathmini hivyo, chukua kitu kilicho unachodhani kitakomboa vingine, lakini kisiwe kitu cha muhimu sana kwako. Kwa mfano mimi pikipiki niliacha na vitu vingine niliacha, lakini nikaamua niuze tofali. Chukua tofali 4,000 5,000 nikaziuza zote kwa bei ndogo. Kikubwa mimi nitoke. Mbinu nyingine, hebu yafurahie maisha, jifurahie vile ulivyo, hata kama una kitu kadogo. Sio lazima ujilinganishe ule nyama kama wengine, mfano, lakini sio lazima utembelee kitu cha gharama kama wengine. Sio lazima upeleke mtoto international. Sio lazima upeleke mtoto aende form 5 mfano, lakini natolea wewe, mpeleke hata vyuo vya kati tu, mpeleke. Au wengine hawataki hata kuendelea kusoma, mfano amemaliza form 4, matokeo hayajawa vile unayotaka. Mwingine hebu mpe miradi mbalimbali, mpe miradi mbalimbali. Hiyo miradi itamsaidia yeye kuishi na mwisho wa siku itapunguza matatizo. Lingine, jadiliana na watu wa karibu, hasa familia yako, wewe mwenyewe, au mwambie mtu mwingine, alafu akusaidie namna kulitatua. Lakini mbinu nyingine ndugu, fanya ibada sana, alafu fanya maombi sana, alafu tubu kwa njia ambayo ulioingia au hatua ambayo uliofikia. Ukitubu, Mungu anapangua nafsi na akili, zinakaa sawa, zinajiandaa kwa ajili ya kupokea taarifa mpya. Na hapo ndo utakapoona akili yako, sura inaanza kuwa na tabasamu, moyo unaanza kupata changamko. Kwa hiyo yale maombi sio unaombea madeni yalipwe kimiujiza, hapana. Deni linalipwa kwa kanuni na tatizo linasoviwa linatatuliwa kwa kanuni, sio kimiujiza. Hebu jaribu kufanya hayo, na kwenye maombi ni kutubu na kuomba Mungu nisaidie, Mungu nirehemu, Mungu nishike mkono, nisaidie hili swala lisiingie kwenye tatizo zaidi. Mungu nisaidie nisiingie kwenye tabia mbaya. Maana wengine hapo wanapalamiaga mwanamke yoyote, anapalamia mwanaume yoyote, anamwacha hata mke wake, anamwacha hata mume wake. Tafadhali usipalamie pombe, si usipalamie nini, usijichanganye kipindi hicho. Uwe mbinu nyingine, uwe bairi, uwe bairi. Yani usitake kujilipua kama wengine. Ah bwana, kuna hiki na mimi nataka hapa nifanye. Hapana mtu wa Mungu, hapana mtu wa Mungu, usifanye hivyo, usifanye hivyo mtu wa Mungu, usifanye hivyo mtu wa Mungu. Hebu fanya ambacho utadhani kitakuwa ni kizuri. Yaani usipalamie yoyote, usifanye chochote ulizishewe. Ishi kwa picha yako, ishi kwa picha yako.
Karibu ndani yangu, upeleleze, utawale, inifanane na lengo na kusudi la kuniumba na ulioniacha kwalo nilifanye.
Usitake kuvaa mavazi ya gharama. Nunua tu mavazi ya kawaida tu. Mbona yako minadani mengine ya kurusha ya shilingi 3,000, 4,000, 5,000. Sio lazima ukanunue suti ya 200,000.
Na kuhitaji sana katika ibada hizi na maombi, unifunike na unitawale sana, ufahamu na akili yangu ibadilike kabisa, na mwili ubadilike kabisa, ufanane na Mwanzo 1:26.
Sio lazima uwe na pikipiki. Unaweza ukanunua tu pikipiki hata used, alafu hela nyingine hizo zitumie kwa mambo mengine. Unaweza ukauza hiyo pikipiki ukapunguza deni kidogo, au unaumwa tayari. Hebu punguza msongo wa mawazo kwa kuridhika na vitu ulivyonavyo hata vidogo vidogo.
Karibu utawale Bwana. Haleluya.
Mtu wa Mungu, niongee nini hasa? Yote nataka kuponya moyo wa mtu ambaye moyo ukisikia jambo fulani tu titi titi titi. Mimi nilikuwa nikipigwa simu naona mwana kikundi huyu, katibu sio nani. Naangalia moyo ndo unaenda mbio, mawazo yani akili ndo hazieleweki. Unatoka jasho wakati wote. Yaani ukisikia tu simu jasho hiyo. Unawaza, kula unapambana, kodi ya nyumba unapambana. Tafadhali tafuta nyumba nzuri tu, kama ni kodi ya nyumba tafuta nyumba ambayo kodi ya nyumba ni ndogo kabisa ya kawaida. Kama ni hiyo kubwa na familia ni kubwa, mweleze mwenye nyumba, tafadhali mimi nakutana na hiki na hiki, naomba tafadhali nikulipe kwa msimu. Atakuelewa mtu wa Mungu, atakuelewa, atakuelewa. Kama kuna vitu umekopa, kama imetokana na madeni, hasa vikundi vikundi, nenda kajieleze ukweli wako, umekwama wapi na una mkakati gani. Jiweke wazi, jiweke wazi. Na kwa Mungu mwambie, au huyo mtu mwambie, bwana nimekwama hapa, nilidanganya hivi, nimefanya hivi. Mtu wa Mungu, nisiongee sana kuchukulia muda, lakini nadhani nimeongea na mtu. Ila suluhu hayo yote unahitaji kurudi kwa Mungu. Moja, kutubu, kukiri makosa uliyofanya. Mpaka tatizo likija ujue kuna tatizo. Kuna kosa la mimi, la kuwaza, la kufikiri, la kuamua, la kupanga. Alafu kufanya maombi ya Mungu atengeneze ufahamu mpya. Cha tatu, Kushiriki ibada. Hiyo ibada sio usitaki kuombewa, omba sana wewe. Jifunze watu wa zamani, akina Elia, akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, akina Yusufu walishije? Mbona wenzetu hawakuwa na msongo wa mawazo? Mtu wa Mungu, nakutakia kila la heri. Hii ni part 1. Part 2 labda itaendelea siku nyingine. Amen, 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 amen. Tafakari sana na tafakari sana maisha, naelekea wapi? Na usifanye lazima umfurahishe kila mtu, sio lazima. Kingine, punguza kuwepo maeneo ambayo sio rasmi. Uwepo kazini kwako, nyumbani, eneo umeenda umerudi. Usiende kukaa tu eneo kupiga piga story, umesikia taarifa mbovu mbovu zitakupasua moyo. Mbinu nyingine, punguza kuangalia mitandao ya kijamii. Kila taarifa ya habari nataka kuangalia, nyingine zitakupasua moyo. Ukisikia ugonjwa fulani huko jirani, utadhurika. Punguza kupokea taarifa zisizo rasmi. Punguza kupigia simu watu. Wakati mwingine kifurushi weka pembeni, ukipigia mambo ya muhimu tu. Sijasema usiwapigie simu, ila wapigie simu ikibidi. Hebu ishi maisha halisi ya kwako. Waswahili wanasema live your life, yani ishi maisha yako, usiishi maisha ya watu wengine. Unaishi kwa ajili ya watu wengine, ni kweli, lakini hebu ishi uhalisia wako. Mungu akubariki. HAGAI Kamsambacity. Mungu awe nawe, akusaidie ili tuondokane na ile tatizo. Nimejaribu kutibu kwa kanuni fulani, ila kanuni zote zinaambatana, lazima ibada iwepo. Mungu akubariki. Asante sana. Mungu mwema.